Tariki husika, na ukivuta mim wastan wa haraka mbili, hiyo itakuwa si riwaya ya sio tariqi al-Azraq au tariqi Shatibi, hiyo itakuwa ni atariqi al-Asbahani huko, lakini riwaya Warsha tariqi al-Asbahani wastani wa haraka mbili. Lakini ukasema balighatun ila yaumi alqiyama, ukasoma kama kawaida, ina maana hapo umetoka katika riwaya ya Warshi, lakini umeingia katika riwaya nyingine. Mfano katika ukasoma hivyo, maanake kuna ile riwaya ya alimamu Almusaibi an tariqi Ibni Saadani, ina maana anasoma kama usomaji wetu wa kawaida, lakini hiyo ni riwaya ya Almusaibi ambaye alisoma kwa Imam Nafi'. Lakini pia kuna tariqi Almusaibi yenyewe katika riwaya yake, lakini kuna mabadiliko. Amlakumu anavuta haraka mbili Alimamu Almusaibi au riwaya Almusaibi an tariqi Ibn Almusaibi pia anavuta haraka mbili kama Al-Asbahani, lakini wametofautiana Alimamu riwaya Almusaibi pamoja na ile atariqi ya Al-Asbahani kwamba balighatun anasoma kama ilivyo balighatun ila yaum alqiyama, anasoma kama ilivyo, lakini mim jamu anasoma kama vile riwaya ya Qalun an Nafi'. Kwa hiyo hapa unaweza ukapoteza jambo, ima ukaingia katika tariki nyingine au ukaingia katika riwaya nyingine ukaingia katika riwaya nyingine, lakini kimukhtasar, alhamdulillah, mashallah. Lakini cha msingi na cha umuhimu zaidi kuhakikisha kwamba tunaziweka vizuri zile usul za riwaya husika na tariki husika, kwa sababu tukasema riwaya Warsh an Nafi' at-tariq al-azraq, ina maana hii mim jamu lazima ivutwe wastan wa haraka sita. Lakini tukasema tariqi nyingine lazima itategemea sasa, au ukasema riwaya nyingine ambayo iliyopokewa kwa Imam Nafi' hapo pia itakuwa inategemea, mfano kama riwaya ya Qalun an Nafi' au al-Imam al-Musaibi an Nafi', itakuwa kuna vitu hapo itatakiwa vichungwe, lakini cha msingi ni hicho. Lakini pia kuangalia hizi herufi za herufi ya kha, herufi ya ta na herufi hususan herufi ya ra, bado kwa wasomaji wengi hazikukaa sawa. Am lahum shuraka shura, ina maana hiyo ra itokeze vizuri huo uzito wake. Lakini pia kitu kingine cha msingi zaidi kuhakikisha hizi herufi zenye sukun zinadhibitiwa vizuri, kama aya ya 36 hapo katika neno la mwisho tahkumun. Kwa hiyo hii ha sekne yake itokeze vizuri, kwa sababu hapo hiyo inapatikana katika viungo, tasadum inapatikana huko ukiingia ndani katika viungo, haiji tabaud. Ukisema tabaud maanake ikifanana na fatha itakuwa ni tabaud. Kwa hiyo lazima ije tasadum. Kivipi kwamba tahkumun isije tahakumun isifanane na fatha. Kuna vitu vingi, lakini kimukhtasar ni hivyo, wallahu aalam.